Yes, tumekutana tena hapa katika kipande cha 7 katika simulizi yetu nzuri kabisa ya Kai, ambapo katika sehemu ya 6 tuliishia Dani anamsihi Kai arudi chumbani kwake ili anti asije akahisi vibaya. Nilikuwa nikihema sana huku nikiwaza yaliyotokea jana na kilanga changu. Nikiwa chumbani nikasikia geti likigongwa. Alikuwa ni Anti Julia. Nikaenda kufungua na kumkumbatia. Akasema, "Kai, ulinimisi masaa tu jamani?" Nikasema ndiyo. Basi tukaingia ndani nikamwacha anajiandaa ingie jikoni. Mimi nilielekea chumbani. Nikajilaza ila nikiwa najisikia kichwa kinaniuma kwa mbali. Kinaniuma. Nikapuuzia nikalala. Nilikuja kushtuka najisikia vibaya mno. Yaani nimeloa jasho. Nikaita, "Anti," sauti wala hata haikutoka. Nikachukua simu na kumpigia Dani. Haikupokelewa. Ikabidi Dani aamke na kumsalimia anti. Kisha akasema, "Umemwona Kai?" Anti akasema, "Atakuwa chumbani, kwani hajatoka?" Basi akaja chumbani na kunikuta na hali mbaya kishenzi. Ikabidi amwite anti na kusema, "Anti, ngoja nivae." Akarudi kavaa t-shirt na kutoka akanibeba mpaka kwenye gari lake. Kisha akanipeleka hospitali. Nilipokelewa na kuingizwa wodini. Kisha wakanipima na kusema mtundikeni maji. Wakaleta drip ya maji na kuniwekea. Nilikuwa sijitambui. Basi wakasema itabidi alazwe, msijali, atakuwa sawa. Dani na anti walikuwa wamechanganyikiwa sana. Ikabidi dokta awape matumaini na kusema msijali, mkirudi atakuwa sawa. Basi ilipofika saa 4 nilipata unafuu na kuweza kutambua nipo wapi. Basi dokta akaja na kusema, "Vipi binti, unajisikiaje?" Nikasema nipo sawa. Akasema hata mimi nakuona. Kisha akasema pumzika kidogo na kuchoma sindano. Akanichoma sindano. Nikajilalia. Nilipitiwa tena na usingizi. Nilikuja kuamshwa na Dani. Akasema, "Vipi, unajisikiaje? Na kama ulikuwa unaumwa kwa nini hukuniambia?" Nikasema sielewi, mbona nilikuwa mzima. Dokta akaja na kusema umechangamka sana. Nikasema asante. Basi Dani akauliza kipi kinamsumbua? Typhoid na amiba. Itakuwa anakula sana vitu vibichi na maji yasiyo salama. Dani akasema asante daktari. Daktari akatoka. Dani akasema huko shuleni mnakula kula tu. Nikasema sio sana. Basi akasema amka ukae ule. Nikasema sijisikii kula. Akasema Kai, dawa zina nguvu. Aya, naomba ule kipenzi changu. Hapo kidogo nikasikia sawa. Nakula. Mmeniletea nini? Akasema mgonjwa unapenda kula. Nikasema basi sili. Niletee pizza na eso. Nikala na kusema asante. Akasema vipi sasa? Nikasema naendelea vizuri. Sitaki kukaa peke yangu. Nataka kurudi nyumbani. Akasema ngoja tuone hali yako. Akaja nesi na kusema kaka, bili yako hii hapa. Akasema vipi dokta? Yupo wapi? Akaambiwa yupo ofisini kwake. Dani akaelekea kule kwa dokta, akarudi na kusema hakuna shida, saa 10 nitarudi kumchukua. Akanibusu kwenye paji la uso na kusema mi naenda. Nikasema bye. Akatoka, nikaendelea kula pizza zangu. Nikajipumzisha saa 10 juu ya alama. Anti na Dani walifika. Niliona aibu. Nikajifanya nimelala. Dani akasogea na kusema Kai, anti kaja. Nikafumbua macho, nikagongana naye. Akacheka na kusema, anti, binti yako huyu haishi vituko. Kwa kuwa niliruhusiwa, tukatoka mpaka nyumbani. Nikashangaa napelekwa chumbani kwa Dani. Sikuuliza, nikaambiwa pumzika. Nikasema nimepona Dani. Akasema ulivyo na ubishi, pumzika hapa. Huku nikilala na kunifunika. Nilitafakari upendo wa huyu kaka jamani. Basi akaniacha, nikawa nimelala. Ilipofika saa 2 aliniletea dawa nikanywa, kisha na chakula. Kwani anti alishaondoka?
Ulipofika muda wa kulala, mimi nilikuwa macho, ila nikajifanya nimepitiwa na usingizi. Akaja na kusema, "Kai, ulale salama." Nikakaa kimya. Akanigusa usoni kama anapima joto, kisha akalala pembeni yangu mpaka saa 8 usiku. Akaniamsha na kunywa dawa na kumshukuru kwa kujali. Nililala nikiwa huru na kuwa na mtu mwelewa. Zilipita wiki 2 na likizo ikaisha. Tukafungua shule, nikapelekwa kama kawaida. Tukaendelea na masomo. Kila Jumapili ya mwisho wa mwezi alikuwa ananitembelea. Tunafurahi wenyewe. Anakuja na vitu muhimu kama pedi, leso, mafuta. Nilikuwa na staajabu upendo wake. Maisha yalikuwa matamu hatari. Shule nako nilikuwa nafanya vizuri. Usumbufu wa kimapenzi toka kwa wanafunzi wa A-level ulikuwa mkubwa sana. Ila kwa kuwa nilikuwa najua thamani yangu, sikushughulika na mambo hayo. Nilikuwa nawaongozea vibaya kwa masomo ya science. Basi midterm ya mwezi wa 9 ikafika. Kama kawaida, Dani alikuja kunichukua na kunirudisha nyumbani. Tulizoeana sana. Hakuwahi niambia jambo lolote baya, bali alikuwa ananisisitizia elimu tu. Nilipopumzika, nikaenda kwa mamdogo. Nilimkuta, nikamsalimia. Akaitika na kusema za shule. Nilishangaa. Nikasema nzuri. Akasema umesahau nini? Mbona unapenda kuniharibia siku? Nikajibu, nilikuja kuwajulia hali tu. Nikasema T yupo? Akasema amekufa. Nikacheka na kusema mama mdogo, mimi najua unanichukia. Sasa ila hapa nilikuja kumsalimia T. Mara T akatoka akiwa kachoka. Akasema, Kai, karibu. Nikasema asante. Vipi hali yako? Akasema, acha tu. Yaani natamani nimgawie mtu. Nimechoka sana. Nikasema pole dada yangu, maana kanizidi mwaka mmoja. Kisha nikaaga, akawa ananisindikiza huku akisema, Kai, mama mkubwa wiki ijayo anaweza kuja. Nikasema naomba namba ya mama. Akasema sijashika kichwani. Nikampa namba yangu ila nitumie SMS. Akasema unaishi wapi wewe? Nikasema Ilomba. Sikutaka apajue, ingeniletea shida. Basi tukaagana, nikakodi bajaji mpaka nyumbani. Nikamkuta Dani yupo uani anaruka kamba. Aliponiona akasema njoo tule, nilikuwa nakusubiri. Basi nikasema uongo huo, huna njaa wewe. Nikasema anti yupo wapi? Akasema kaondoka, mwanae mkubwa karudi. Nikasema atakuwa kafurahi sana. Kisha nikasema twende tukale. Tukawa tunakula huku tukipiga stori za shule, nikimhadisia mambo ya shule na ubebe wangu. Akawa anacheka tu. Nikasema na wewe nihadisie chochote. Akasema once upon a time there are two birds in the tree. Nikasema sitaki hadithi ya kale. Akacheka mwenyewe. Tukala na kutoa vyombo na kuosha tukiwa wote. Kisha akasema twende gym pale, vaa mavazi ya gym. Kweli nikavaa, tukatoka bila gari mpaka gym. Nikiwa gym SMS iliingia, ilitoka kwa T. Alikuwa kanitumia namba ya mama. Nilifurahi sana na kumwambia Dani. Akasema imekuwa vyema. Tukafanya mazoezi pale mpaka saa 1. Tukarudi nyumbani, nikaoga na kuvaa kibukta na singlet kilichobandikwa Mbeya Girl. Kisha tukakaa sebleni ili nimpigie mama. Alhamdulillah, mama alikuwa hewani. Nikapiga WhatsApp video call kutumia simu ya Dani. Mama akasema, Kai mama, hujambo? Nilijikuta nalia jamani. Akasema, usilie, najua unayoyapitia. Niliambiwa na mwenyekiti, ila mamako mdogo anajua sifahamu kama upo nyumbani. Wiki ijayo nitarudi. Nikasema nitakuwa shule mama. Basi akasema sina mengi mwanangu, na kuamini kwa nilivyokulea. Mpe huyo kijana simu. Nilishangaa. Nikasema umejuaje? Akasema najua yote. Mshukuru sana na muheshimu sana. Nikampa simu Dani, wakaongea we mpaka wakachoka. Basi tukaagana na mama. Nilikuwa na furaha sana. Hatukula kwani tulikunywa juisi, hivyo matumbo yalijaa. Nilimwacha Dani sebreni nikaingia chumbani kwake.
Nikaweka kitanda sawa. Utasema niliambiwa. Nilivyomaliza nilienda kuoga. Dani alikuwa akiangalia nilivyomaliza. Nilienda chumbani kwangu nikajipaka ufuta. Nilichagua gauni jepesi kwa ajili ya kuingia kulala. Na mpaka kufikia hapa mimi sina la ziada katika sehemu hii ya 7. Nikusihi tu usiache kufuatilia sehemu ya 8 ili uweze kufahamu je, ni nini kitaendelea katika sehemu ya 8 baada ya Dani kufahamiana na mama yake Kai. Je, Kai ataweza kupendana na Dani ama la? Nikusihi tu usiache kusubscribe Mr. Love Simulizi ili uwe mwanafamilia bora kabisa wa Mr. Love Simulizi. Jina langu ni Matunda Baitazal. Asante na kwaheri.